Kwa jina naitwa Linda Mshana, ni meneja masoko na uhamasishaji mfuko wa SELF. Sisi ni taasisi ya fedha iliyoko chini ya Wizara ya Fedha na tunajikita katika kutoa mikopo aina mbalimbali kwa Watanzania. Tuna mikopo kwa ajili ya wafanyabiashara, wakulima, wavuvi na wafugaji, lakini hata wanaojishughulisha na nishati mbadala, wafanyakazi wa taasisi za serikali na wenye asasi zingine za kifedha wanafanya shughuli za kukopesha mikopo. Maonyesho ya Nane Nane tuko Dodoma na Morogoro na Lindi na Mwanza. Kwenye maonyesho ya Nane Nane tutakuta banda letu mahali pale, na tumekuja kutoa fursa kwa Watanzania waweze kuchukua mikopo aina mbalimbali, haswa kwenye swala la kilimo, ufugaji, uvuvi na kwenye nishati mbadala. Tunawakaribisha katika banda letu. Mikopo yetu ina masharti nafuu na tunaangalia msimu wako wa shughuli ya uchumi unaoifanya, kuhakikisha kwamba hata marejesho yako yanakuwa kwa urahisi kabisa, ili usipate shida kurejesha kutokana na jinsi ambavyo kilimo chako kinavyoenda. Lakini vile vile tunaasa vijana kuja kuchukua fursa hii na kuboresha jinsi kilimo wanachokifanya kifanye kisasa zaidi. Muona mikopo kwa ajili ya umwagiliaji, kwa ajili ya tuseme mbegu bora na mbolea na kadhalika. Na katika maonyesho haya tuna bahati ya kuwa na kijana ambaye alithubutu kuja kuchukua mkopo kwetu, na yeye aliamua kujikita katika biashara ya kahawa. Anajiita Kahawa Mkononi, na ni mteja ambaye alichukua mkopo wa kilimo na akaja akafungua duka lake na anatembea akiuza kahawa kisasa zaidi. Mje katika banda letu la Nane Nane, tuko chini ya Wizara ya Fedha, mpate fursa ya kupata elimu, muweze kupata fursa ya kupata mikopo aina mbalimbali, lakini vile vile na bima ya mazao, mnavyosafirisha mazao kutoka sehemu moja hadi nyingine, kuna bima ambazo zitalinda mazao yako usipatwe na hasara. Na karibisha sana kwenye banda letu, na kama utashindwa kufika basi tupigie simu kupitia namba 0764 90 50 92, nasi tutakuhudumia. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Faustin Fanuel Masanja. Tupo hapa tuna mradi huu wa kahawa mkononi. Mradi ambao umefadhiliwa na Self Microfinance. Manufaa ni makubwa kwa sababu kupitia mradi huu umeweza pia kuajiri vijana wengine, wamepata ajira. Kwa hiyo ule mnyororo wa ajira wa vijana, kuna watu wengine ambao ni mabarista wamepata nafasi, kuna watu wengine ambao ni wa masoko, utafuta masoko, wamepata ajira, lakini pia wamepata vipato vyao vya kila siku. Kuna watu wengine tayari wako walikuwa wanakaa kwa wazazi, lakini sasa hivi wamejitegemea. Kwa hiyo ni manufaa makubwa. Tuwahamasishe tu vijana wengine wachangamkie fursa, wafike mfuko wa Self Microfinance. Wapo wanawasubiri vijana, ni utayari wa vijana tu wachangamkie fursa.